Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kama hutaki kumtumikia Mungu, hana kazi nawe. Yaani hata kulazimisha atakuacha. Lakini shetani, wakati Mungu amekuacha, shetani hakuachi. Hapotezi muda na wewe. Yaani kwamba yule Mungu kaacha kumtumikia Mungu na huku kwa shetani nako hatumiki, kakaa tu pale. Shetani tu akishaona umedondoka tu kule kwa Mungu, hauko kwenye himaya ya Mungu, anakumiliki. Lazima utimize kusudi lake. Hawezi kukuacha usipoteze muda. Yaani ukae tu muda unapotea. Lazima akutumie ipasavyo. Samuel wa pili sura ya 11 mstari wa 2 na wa 4. Maandiko yanasema, ikawa wakati wa jioni Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme, na alipokuwa juu ya dari alimuona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, akampendeza macho. Mstari wa 4, basi Daudi akapeleka wajumbe wakamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye. Kwa hiyo huyu ambaye alitakiwa aende vitani, kwa sababu hajaenda vitani, kabaki nyumbani. Shetani hakumwachia. Shetani akampa kazi ya kufanya. Akiwa kule juu, akidhani anataka kustarehe, shetani akamletea kazi. Akamwambia, unamuona yule mwanamke? Unamuonaje? Unamwacha hivi hivi? Shetani akaanza kumburuza. Nilisema asubuhi, nilikuwa nawaambia kwenye ibada ya kwanza, shetani huwa abembelezi kama Mungu. Mungu ukienda kwake ukakataa kumtumikia, anakuacha. Anabaki anasema na wewe kwa sauti ya chini. Shetani abembelezagi. Yaani shetani anaga mjadala, yeye anaburuza, unataka au hutaki. Kwa Mungu wokovu unaamua kwamba mimi nataka Yesu au simtaki Yesu, unaamua. Na Mungu hakulazimishi. Kwa shetani hakuna, shetani hana hiari. Kwa shetani ni lazima. Umtaki Mungu basi lazima umtake mimi. Mimi sikutaki wewe, hamna. Yaani kunikataa mimi ni lazima uwe upande ule. Ukishakuwa hauko kule, huku upende usipende, huku utaburuzwa tu. Daudi akaburuzwa kwa kuona. Na jambo la tatu, unapomruhusu shetani kukutumia kwa dhambi moja ndogo, huhakikisha anakutambulisha kwenye dhambi nyingine kubwa. Satan will always introduce you from a small scale to a large scale of sin. Katika Samueli wa pili sura ile ya 11 na mstari ule wa 16, 11, 16, 17, maandiko yanasema, hata ikawa asubuhi Daudi akamwandikia Yoabu waraka, akaupeleka kwa mkono wa Uria. Akaandika katika waraka huo na kusema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, kisha ondokeni, mwache Uria apigwe akafe. A planned death, kifo kilichopangwa. Daudi sasa sio kuona tu, kaona mpaka sasa ameanza kufanya mipango ya mauaji, ili mke wa Uria asiwe tu mke wa Uria, ammiliki jumla. Sasa unammilikije jumla wakati mume wake yupo? Kwa hiyo unaona dhambi moja ndogo ya kutokwenda kanisani, ya kutokwenda vitani, ikaleta dhambi ya pili ya kutamani. Maana wakati yuko idle, hajaenda popote, akamuona mtu akamtamani. Kwa hiyo Daudi angekuwa ameenda vitani, asingemuona mke wa mtu akiwa uchi. Asingemuona mtu anaoga, maana angekuwa vitani. Lakini kwa sababu hakuwa vitani, shetani akamletea kitu kingine kitakachomvuta zaidi kwenye upande wake, ili kiendelee kumburuza kwenda mbali na Mungu. Akaona, na si kuona tu, akaanza kufanya mipango, kuongea na maaskari, makomanda, wamweke maeneo hatari, apigwe risasi moja tu akafilie mbali. Ukisoma ule mstari wa 27, kwanza ukisoma ule mstari wa 27, maandiko yanasema, Hata maombolezo hayo yalipokwisha, Daudi akatuma mtu akamtwaa akamtia nyumbani mwake, naye akawa mkewe, akamzalia mwana. Mstari pale mwisho anasema, lakini jambo lile alilolitenda Daudi likamchukiza Bwana. Hapa sasa ndio Bwana anataka kuinua attention kwa Daudi. Bwana amekasirika kwa sababu Daudi sasa amejisahau. Mambo anayoyafanya ni ya mtu aliyejisahau. Na hapa nataka nikuonyeshe hatua za safari ya ongezeko la dhambi, kutoka dhambi moja kwenda dhambi nyingine. Dhambi hazianzagi kama dhambi kubwa. Dhambi zozote unazoziita dhambi kubwa hazianzagi kama dhambi kubwa. Zinaanzia mbali. Dhambi ya uzinzi haianziagi kwenye uzinzi, inaanziaga nyuma huko, inakomaa. Ukiona mtu ameenda kwenye uzinzi, ishakomaa zamani. Ya kwanza, namba moja, Daudi alianza kwa dhambi ya kutokwenda vitani na wenzake. Hiyo ilikuwa dhambi yake ya kwanza. Wakati wa kwenda vitani yeye haendi, wakati wa kwenda kanisani yeye haendi. Ndio ilikuwa dhambi ya kwanza. Na dhambi ya pili, dhambi ya kutokwenda vitani na wenzake ikapelekea Daudi kuingia katika dhambi ya kutamani. Kwa hiyo kutokwenda vitani kukapelekea dhambi ya tamaa. Na jambo la tatu, dhambi ya kutamani ikapelekea Daudi kuingia katika dhambi ya kufanya kitendo cha uzinzi na mke wa Uria. Kwa hiyo ilianza kutokwenda vitani, ikazalisha dhambi nyingine ya kutamani, kutamani kukazalisha dhambi nyingine ya kufanya uzinzi na mke wa Uria. Kwa hiyo kutamani peke yake ni dhambi, inajitegemea. Ukitamani tu na hata usitende kitendo kile, umetenda dhambi. Mathayo 5:27, 28, mmesikia ya kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Dhambi ya uzinzi, namba 4, dhambi ya uzinzi ilipelekea Daudi kumpa mimba mke wa Uria, mke wa mtu. Kwa hiyo uzinzi wenyewe ni dhambi, mimba ni dhambi nyingine. Hizo ni dhambi mbili tofauti. Sio dhambi moja kwamba alifanya uzinzi akapata mimba. Sio moja, hizo ni mbili. Uzinzi ni moja, ukipata mimba ni dhambi ya pili. Kiwango kinazidi kuongezeka. 5, dhambi ya kumpa mimba mke wa Uria ikapelekea Daudi kuingia kwenye dhambi ya mawazo ya mauaji. Kwa hiyo kampa mimba mke wa Uria, haikuishia hapo kwamba sasa imeisha, ikaja dhambi ya mawazo. Lakini huyu mume wake huyu hivi akifa sikutakuwa na uhuru fulani. Mawazo. Dhambi ya mawazo ya mauaji ikapelekea Daudi kuweka mipango ya kutekeleza mauaji. Kwa hiyo hapo kuna dhambi ya kwanza ya mawazo ya mauaji, alafu dhambi ya pili mipango, dhambi ya mipango. Unaweza tu ukawaza na usipange, inabaki dhambi moja. Lakini ukiwaza alafu ukaanza kupanga mpango wa kutekeleza hiyo dhambi, hiyo ni dhambi nyingine. Hata kama ukuifikia, lakini kupanga tu ni dhambi. Alafu cha tatu, kutekeleza hiyo dhambi yenyewe nayo ni dhambi. Kwa hiyo hapo naona dhambi zinazidi kujiongeza. Dhambi moja inazaa dhambi nyingine. Na jambo la sita au la saba? La saba, dhambi ya mauaji ya Uria ikapelekea Daudi kumchukua mke wa marehemu, kudhulumu mke wa mtu. Na jambo la nane, dhambi ya kuchukua mke wa mtu ikapelekea Daudi kuchukiwa na kukataliwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu akachukia. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 14, sitasoma kwa ajili ya muda, lakini Mungu amekasirika. Mungu amemtuma mtumishi kwenda kumwambia Daudi kwamba Daudi, umejisahau.
Kuna fadhili nyingi Mungu amekufanyia. Kusoma maandiko anamkumbusha fadhili ambazo Mungu amempa Daudi. Na Daudi amejisahau, amelewa na hizo baraka. Amelewa na hayo mafanikio. Amejisahau. Na ndio maana kuna wengine Mungu anashindwa kukubariki. Akitaka kukubariki anaogopa. Kwa sababu unajua akikubariki tu anakupoteza. Kuna wengine ni wapenzi wa Mungu, wanampenda Mungu kwa sababu ya mazingira vile walivyo nao sasa hivi. Nataka niwaambie kuna watu hapa kanisani sasa hivi Mungu akifumua bomba la baraka wakafanikiwa, fedha ikawa inatembea mkononi, hapa kanisani hatutawaona tena.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.